Wanafanya vitu vya ajabu.
We they are doing different things.
Wazazi tunaumia, lakini huna cha kufanya.
Parents, we are hurting, but you don't have anything to do.
Na wengine wazazi mko hapa, watoto hawaji kanisani, watoto hawana habari na kanisa, wameanza kuwa walevi.
And other parents, you're here. Your children don't come to church. Your children don't care about church. They have become drunk.
Najua unateseka, usiache kuwaombea, usiache kuwaombea.
I know that you are suffering. Do not stop praying for them. Do not stop praying for them.
Ipo siku Mungu atawabadilisha.
Because there is a day God will change them.
Baba yangu aliendelea kuomba.
My father continued to pray.
Sisi tuko na madisco, sisi tuko tunafanya vitu vya ajabu pale kwenye area yetu.
We had disco. We are doing all these weird things in our area.
Kama kuna kesi, kama kuna mkutano pale, kesi yetu ipo.
If there was anything, if there was a gathering there, our case is there.
Maana tulikuwa hatukosi matatizo.
Because we did not lack problems.
Na mzee alikuwa anajisikia vibaya anaposikia kuna vijana wameiba,
And my father was hurting. When they hear there's youth who stole there.
alafu na sisi tu majina yetu yapo.
And our names are named in those thieves.
Alafu mzee ni mzee wa kanisa, anahubiri kule kanisani.
And our father is a pastor in the church. He is preaching in the church.
Unajua kuna wakati unatumika, lakini watoto wako wanaishusha chini huduma yako, kwa sababu watoto huko watu wanawasoma, huko watu wanawaona.
And then there was a time that you work, but your children, they continue to bring down your ministry. Because your children, people are reading them out there. There are people who are seeing them out there.
Kwa hiyo ukihubiri watu wanasema unahubiri, lakini mbona watoto wako?
And when you preach, people say, you are preaching, but what about your children?
Ndio maana nyie watoto ambao mnakuja kanisani, wazazi wenu wanatumika kanisani, wazazi wenu wapo kanisani, hebu piga makofi kwa ajili ya watoto hao.
And that's why you children who come to church, your parents are ministers in the church. Your parents are in the church. You need to put your hands together for your children.
Hebu shangilia Jehova kwa ajili ya watoto hao, kwa sababu unafanya watu wazazi wako wajisikie fahari.
Just put your hands for Jesus because of his kids. Because you are making your parents to feel proud.
Siku moja nilikuwa nazungumza na watoto wa watumishi.
There was a time I was talking to pastors' children.
Ilikuwa semina kwa ajili ya watoto wa watumishi, wale ambao wazazi wao wanatumika kanisani.
It was a seminar for the servants' children. The children who their parents are posted in the church.
Wengine wazazi wao ni machurch elder, wengine ni wachungaji, wengine ni maashazi, wazazi wao wanatumika kanisani.
There are some church elders. Some are pastors. Some are ushers. The children have, the pastors have ministries.
Tukakusanya watoto wao, nikawa nasema nao, nikasema kuishi maisha matakatifu unaipa nguvu huduma ya baba yako, unamfanya baba yako atumike kwa confidence, unamfanya baba yako atumike kwa uzuri, awe na ujasiri.
We gathered all the children and I spoke to these kids. And I said, living a holy life, you are giving power to your father's ministry. You are making your father work with pride. You are making your father work in a good way for him to be confident.
Lakini ukiwa na maisha mabaya, unadhoofisha huduma ya wazazi wako.
But if you see a bad life, you are weakening the ministry of your parents.
Kuna vijana mko hapa, Mungu awabariki sana, muendelee kumcha Mungu.
There are youth who are here. God bless you. Continue to fear God.
Wazazi wenu wanasikia fahari.
For your parents are proud.
Kuna wakati nasikiaga fahari watu wanaponiambia, mchungaji, hey, kijana wako anaimba, hey, kijana wako ni kiongozi wa praise, oh, kijana wako anafanya hivi.
There's a time that I feel good when people tell me, Pastor, oh, your son can sing. Your son is a praise leader. Your son does this.
Najisikia vizuri kuliko usikie pastor, tumekutana na kijana wako amelewa chakali, sijui alifika.
I feel good. Instead of hearing, Pastor, we met with your son. He was drunk. I don't know if he reached home.
Tumekutana kijana wako ana wasichana wawili, wote wamemkumbatia, ni malaya wa kutupwa.
We found your son. He has multiple women. They are all on clinging on to him. He is a prostitute to throw.
Unajua inauma, ni vile hatuna uwezo na sheria za dunia.
You know that hurts. But we don't have power. And the laws of the world, if you're in Australia, when your child reaches 18 years, they say he's an adult.
Kama huko Australia, mtoto akishafika miaka 18 wanasema ni mtu mzima, umwache na haki zake, ana uhuru wa kuchagua, akifanya chochote afanye.
Allow him with his rights. He has the freedom to choose. If he does whatever, allow it.
Lakini wazazi tunaumia.
But us as parents, we are hurting.
Yaani unatamani kama ingekuweko amri ukamate kwa nguvu kila Jumapili apigwe pingu kuletwa kanisani, lakini hatuna cha kufanya.
You want that if there was a law for you to take by force, to say that every Sunday they need to be pinned and brought here in church. But there's nothing we can do.
Lakini ni maumivu.
But it's painful.
Kuna watoto mnanisikia mitandaoni, hamwendi kanisa, mumeanza kuwa walevi, mumeanza kutumia madawa ya kulevya, mumeanza kufanya vituko vya ajabu.
There are children who are online. You don't go to church. You started being drunk. You started using weed. You started doing all these things.
Sio tu kwamba umeharibu maisha yako, lakini hata wazazi wako hawajisikii sawa.
It's not that you've ruined your own life, but even your parents, they don't feel good.
Unajisikiaje?
How do you feel that you have given birth to a child, but he is the first?
Yaani umezaa mtoto, yeye ndiyo mteja wa viwanda vya pombe.
He is the first one in the places of alcohol.
Unajua inauma.
You know that hurts.
Raha ya mzazi uwe na watoto wacha Mungu, unakuwa na confidence kwamba hawa mbele wana future.
The joy of a parent is to have children who fear God. You have the confidence that these ones, they have a good future.
Lakini kijana akianza ulevi,
But once your son starts being a drunk, you ask, is there really a future here?
unajiuliza pana future hapa kweli? Ameanza kuvuta misigara, unajiuliza pana future hapa kweli?
They've started smoking weed. You ask, is there a future here?
Ni malaya wa wanawake huku kona zote, unajiuliza pana future hapa?
They have become womanizers. You ask yourself, do they have a future?
Mshahara wake wote anatumikisha dhambi, unajiuliza pana future hapa kweli?
All their salary, their income is used in sin. You ask, is there a future here or not?
Huyu mtoto wangu kuna future kweli?
This child of mine, does he have a future?
Kuna kitu ambacho kitafanyika?
Does he have something that is happening?
Kuna watu wanakatisha tamaa.
You know, some people get heartbroken.
Ni kama wamama ambao mnaishi na mwanaume ni mlevi.
It's like women who live with a man who is a drunk.
Unajua hakuna watu wagumu kuishi nao.
You know, there are no worse people to live with.
Hakuna msalaba mzito
There is no a heavier cross than living with a drunk.
kama kuishi na mwanaume mlevi. Wanaume walevi ni mateso.
Drunk men are a torture.
Wengine nikihubiri hivi huwezi kuelewa, lakini tungekuazima ukae naye siku moja.
Some, when I preach, you will not understand. But if we've asked you to just live with them for one day, for a drunk, you will run.
Mbona ungekimbia nyumba? Wanavyonuka.
The way they smell.
Halafu anakuja pale, yani amelewa.
And then they come, they are drunk, intoxicated.
Halafu wengine wanatapika.
And some are just vomiting.
Unamwambia mume wangu ndio nini?
And you say, my husband, what is this?
Anasema futa, futa.
He said, just clean it.
Ai, inauma.
That hurts.
Ulikuwa kabinti ulijitunza.
You were a girl, you took care of yourself.
Ulisema Mungu nipe mume.
You say, God, give me a man, a husband.
Alafu unajikuta umeangukia mikononi mwa cha pombe.
And then you find yourself in the hands of a drunk.
Maana vijana wengine anapotafuta wasichana anakuwa kama malaika
The other youth, when they're looking for women, wives, they pretend to be like angels.
aliyesahauliwa wakati wa uumbaji.
The one that was forgotten on the day of the creation.
Anakuwa mtaratibu.
It become very gentle.
Yaani hatukitoka naye out, the way anavyoongea, yani the way anavyokula, anakula kitakatifu.
That even when you go out, the way he talks, the way he eats, is that he's eating in holiness.
Hata soda hamalizi, hata juisi hamalizi, nyama za kuku anaziacha.
Even the drink, they don't finish. Even the juice, they don't finish. The chicken, they leave.
Paka unasema nimepata mwanaume.
Until you say, I found a man.
We huyo ni pretender.
But he is a pretender.
Unamuuliza hata maswali.
You ask him even questions.
Unakunywa pombe?
Do you drink alcohol?
Nakwambia mimi no.
He said, me. Mm-mm.
Lakini akiziangalia anajisemea moyoni, pombe wewe, asingekuwepo huyu ningekushughulikia.
But when he looks at it, he's saying in his heart, you alcohol. He said, I'm there for you. Yeah, if she wasn't here, I would take care of you.
Kwa anakuwa mpole.
But in your presence, be quiet.
Watu wanakuambia umepata mchumba, unasema ni mlevi, anasema hapana, hanywi.
And when people see that you found a wife, they tell you he's a drunk. You say, no, no, he doesn't.
Ndio maana nawaambiaga maisha ya uchumba
And that's why I tell you, the relationship life is not the true life.
yale sio halisi, yale ni maigizo.
That is just a pretense.
Ule upendo anaokuonyesha ule ni wa maigizo.
That love that he's showing you, that is just a pretense.
Subiri atakapokuoa ndio utaijua the real color.
That wait until he marries you. That's when you will know his real colors.
Wamama
Mothers,
wale wanaume mliokaa nao wakati wa uchumba,
those men that you lived with in your relationships,
wakati ule akiwa fiancé wako,
when they were your fiancés,
ndio huyu unayeishi naye leo.
is it the same one you're living with today?
Usitikise kichwa kama yuko hapa.
Don't shake your head if he's here.
Ndio huyu aliyepo leo.
Is it the one who's here today?
Ukiangalia maisha yake ya mwanzo na haya,
If you look at his life from the beginning and the life he's living now,
si kuna wakati unajiuliza maswali,
there's a time you ask yourself questions and you look at them and say, is this really him?
unamwangalia unasema huyu ni yeye, unasema wamenibadilishia wapi, mbona kama sio yeye?
Or did they change him for me? It's like it's not him.
Kipindi kile ukimkanyaga yeye ndo anakuomba msamaha.
And sometimes if you just step on him, he's the one.
Samahani, niliweka mguu vibaya.
He said, sorry, I put my foot in your way.
Yaani anakuomba msamaha hata hujakosea.
He's asking you for forgiveness.
Hata kitoka kidogo kwenda short call,
Even if he just goes for a little number one.
akirudi anasema I'm sorry, nimechelewa.
And when he says, I'm sorry, I took too long.
Siku hizi vipi?
But how is it today?
Unamtamani yule aliyekuwa fiancé.
Do you want the one that was a fiance?
Unajiuliza huyu Boko Haram kaja lini humu?
And you ask, this one is living with me. When did he come in?
Unajiuliza huyu Alishababu ametokea saa ngapi?
When did this man move in?
Hakuwa mlevi huyu cha pombe.
He was not a drunk, but this one is a drunk.
Hakuwa malaya huyu ni malaya.
He was not a womanizer, but this one is.
Tulisema juzi hapo amekuwekea password.
And we said here a few days ago, he has put a password
Utafikiri si junction ya kwenda airport.
that you think that it's a junction to go to the airport.
Laini yote hii amekuwekea wewe
So all these lines is just putting it for you
kwa sababu ya madudu yaliyoko mle.
because of what he has in his phone.
Na kuna simu zingine hazina adabu.
And there are other phones that are disrespectful.
Ikituma message inakuja kwanza hapo juu,
That if he sends a message, it brings a preview.
alafu ndo inazama.
And then he goes in.
Na shetani alivyo mjinga,
And the way the devil is smart, and say, if your man is unfaithful,
kama mume wako sio mwaminifu, atafanya kila namna
he will do everything possible for you to receive the news, to be told.
upate taarifa. Wasipokuambia watu,
If people didn't tell you, their phone will tell you.
simu itakwambia. Inakwambia huyu.
And he says, this one.
Siku unaangalia simu yake hapo, unakuta li message,
And you look on his phone, you just find the message come in.
dear, how are you?
And he said, dear, how are you?
I miss you.
I miss you.
Kabla anasema I want to meet with you.
And, or sometimes tunataka tuonane.
Kabla hajaweka location,
Before putting the location, the message disappears.
message imezama. Anatoka huko.
And he comes from where he was.
Unamwambia kuna message, fungua.
And you tell him, there's a message, open your phone.
Anajua tu, anasema nitasoma baadaye.
And he knows, he says, I'll read it later.
Sasa fungua leo.
He said, no, just open it.
Anamuuliza kwani shida nini?
Is that what's your problem?
Anasema na mashaka nayo.
Is that I have doubt with that message.
Kwa hiyo una maana huniamini?
Is that, oh, you don't believe me, you don't trust me.
Yaani lazima utapewa taarifa.
So you will be informed.
Kwa sababu shetani anataka mama uteseke.
Because the devil, he wants you as a mother to go through pain.
Anataka uumie na hiyo marriage.
He wants you to be in pain in that marriage.
Lazima utaletewa taarifa.
So you will be informed.
Yaani kuishi na mwanaume mlevi inatesa,
So to live with a drunk man is torture.
inaumiza.
It hurts.
Wengine hamjawezi kunielewa hapa, lakini walioko mtandaoni wananielewa, ambao wanaishi na wanaume walevi, ambao wanaishi na wanaume ambao hawajatulia, ni wasumbufu ndani ya familia.
And others, you won't understand. But those who are online might understand. Those who live with drunk men. Those who live with men who are yet to come down. They are troublesome in their families.
Hey, wanaume, yupo cha pombe yeyote hapa?
Men, is there any drunk person here?
Kuna mlevi hapa?
Is there a drunkard in here?
Maana Jumapili wengi hata walevi wamepiga piga mswaki.
Because even on Sunday, even the drunks just brush their teeth.
Unajua apostle, kuna mijitu majasiri.
You know, there are people who are soldiers.
Kanisa la Kipentekoste la watu waliookoka, watu walioachana na ulevi, lakini yeye yuko humu, yuko tu kwa ujasiri.
Like in the Pentecostal church, there are people who are saved. People who have left their drunk life, but he's in here. He's just here watching.
Cha pombe.
But he's a drunk.
Au leo tufanye msako,
Or should we do a search today?
twende nyumba kwa nyumba tukafungue mafriza yenu.
We'll go house by house and we'll open all your storage areas.
Kuna mafriza ni mapagani.
There are other freezers who are full.
Tufanye msako.
Should we do a search?
Kuna watu wangehama,
There are people who've moved
wangeondoka kanisani kabla ya ibada,
that when they leave church before the church, so they can go and fix their affairs.
ili akatengeneze mambo yake. Mkifika kule mkuta amesafisha kila kitu.
So when you go there, you find that they've cleaned everything.
Kuna siku moja pastor mmoja alimtembelea muumini.
There's a time one pastor visited a Christian in their church.
Kumbe pale wamefunika kitambaa.
And that where they've covered it with a tablecloth.
Chini jamaa akaficha bia zake haraka.
Under the tablecloth, he hid his alcohol there.
Wakaanza kupiga story.
And they started talking.
Sasa story zikakolea.
And the stories got better, good.
Jamaa ajaribu kucheka.
And when that man started to laugh, he laughed and kicked.
Alafu na kiatu kikalenga pale pale kwenye kachupa kabia.
And his shoe landed where he hid his beer.
Akakapiga ndi.
And he kicked it.
Mfuniko ukaruka mpe.
And the lid flew off.
Pombe zikaenda kwenye suti ya mchungaji cha.
And the alcohol spilled on the pastor's clothes.
Yaani shetani akiamua kukuumbua, ipo siku atakuweka live.
So the devil, if he wants to put you out, he will expose you.
Ipo siku kanisa watajua.
There will be a day the church will know.
Utakunywa, utaendesha gari, utagonga, utakamatwa na polisi, utawekwa ndani.
You will drink. You will drive your car. And you will hit the car. You will be taken by the police. They will put you in captivity.
Kule wataandika statement yako yote.
And they'll write your statement there.
Amegonga, alikuwa amelewa.
He hit the car. He was drunk.
Alafu pastor uje umusaidie.
And the pastor come and free him.
Ndio mtihani unapokuwa hapo sasa.
And that is the test.
Umsaidie cha pombe au mwacha pambane na hali yake.
Should you help the drunkard? Or should you let him face what he's owed?
Utawekwa live.
You will be put on live.
Si kuna watu mnajificha ficha hapa.
There are people here who are hiding.
Kuna watu mnajificha ficha.
There are people who are hiding.
Mnatuangalia mtandaoni.
You are watching online.
Pastor wako hajui wewe ni cha pombe.
Your pastor doesn't know you are a drunk.
Lakini mke wako amekutunzia siri.
But your wife has kept a secret.
Ipo siku siri zako zitajulikana.
There will be a day your secrets will be known.
Lakini huyo mama anateseka.
But that woman is suffering.
Kuishi na mlevi ni mateso.
To live with a drunk is suffering.
Nasema ukweli wa mama.
I'm telling the truth, women.
Hamteseki.
Are you not suffering?
Kama mume wako ni cha pombe usiongee chochote.
If your husband is a drunk, don't say anything.
Maana tuko live.
Because we are live.
Anakuangalia.
He might watch you.
Utarudi nyumbani anasema nilikuona.
And when you go home, you say, I saw you.
Ulikuwa unawaambia watu wote kwamba mimi cha pombe.
You were telling everyone that I'm a drunk.
Ni shida.
It's a problem.
Tena kinachoumiza zaidi, wengine walianza ni Wakristo wazuri.
And the thing that hurts the most is that so many started, they were Christians.
Walikuwa naimba na kwaya.
They were singing in choirs.
Walikuwa waumini wazuri.
They were faithful.
Sijui karogewa wapi.
And I don't know who cursed them.
Hataki kanisa.
Now they don't want church.
Amekuwa cha pombe.
They become drunks.
Na mama kumwacha uwezi.
And the wife to leave, that she can't.
Mlioana kanisani, mkapata na watoto.
You got married in the church. You received your kids.
Leo amegeuka kabisa.
They've all changed completely.
Habari ya kanisa hana habari.
And today they don't care about church.
Mimi nikawa sina habari na kanisa.
And I didn't care about church.
Wazazi wakaendelea kuniombea.
My parents continued to pray for me.
Siku moja kulikuwa na mkutano.
And one day, we had a meeting, a congregation.
Tukasema tutaenda kwenye huo mkutano.
And we said we will go to that meeting.
Lakini tukasema asiokoke mtu kwenye huo mkutano.
But he said no one should get saved at that meeting.
Nilikuwa na wenzangu watano.
It was me and five of my friends.
Tulikaa pale kwenye mkutano.
We were sitting in that gathering.
Mioyoni mwetu
In our hearts, we've decided
tuliamua hawa wageni wanaokuja kuhubiri, mzee anawachinjia mbuzi, mzee anawachinjia kuku.
those guests who are coming to preach, our father killed a goat for them. He killed chickens.
Sasa watamaliza kuku zetu mpaka lini?
So when will they finish eating our chicken?
Tukasema leo wanakula viboko.
And he said, today they will eat.
Wakimaliza kuhubiri tutawachapa viboko ili wasirudie.
And when they finish preaching, we will beat them up so that they don't come back.
Mhubiri alipoendelea kuhubiri, nikakuta mahubiri yamenyoka na mimi.
When the preacher went to preach, I saw that the preaching was aligning with me.
Utafikiri mtu amemsimulia mambo yangu.
And he was talking about me.
Nikasema lakini hata mzee wangu mengine hajui.
And he said, even some, my parents don't know.
Lakini mbona huyo anaongea kila kitu kuhusu mimi?
But why is he talking about everything that regards me?
Nikasema huyu ni Mungu anasema na mimi.
He said, this is God speaking to me.
Ninaamua kubadilika.
And I've decided to change.
Lakini hawa wenzangu itakuwaje?
But what's going to happen with my friends?
Nikasema pote na pote nikiwapoteza, lakini mimi namjia Yesu Kristo.
And he said, if I lose them, they will go. But I am going to Jesus.
Nikasema naokoka.
And I said, I'm changing.
Wakati ametoa invitation, ameinvite watu kuja mbele, ametoa mwaliko,
So when he bring the invitation, and he invited people to come, and he invited people to come forward, and I was one of the people who went forward.
nikaenda mbele. Kumbe wenzangu na wao walikuwa wanasema Mgogo akiokoka na sisi tutaokoka.
So my friends, they were also saying, if Mgogo gets saved, we will be saved as well.
Mungu akasikia maombi yao.
And God heard their prayers. They were looking at me there, and I was at the front.
Wananiangalia pale, sipo, niko mbele. Wakasema tuliyekuwa tunamuogopa ameokoka.
And I said, the one that we were afraid of has been saved.
Wakasema sasa sisi tunasubiri nini?
He said, what are we waiting for?
Na wao wakaja.
They all came at the front.
Kwa tukaokoka wote watano.
So all five of us got saved.
Alafu Mungu alivyo wa ajabu, wote ni wachungaji makanisa mbalimbali.
And the way Jesus filled them, they are all pastors in different churches. We all changed completely from that day.
Tukabadilika kuanzia siku hiyo. Ndio nikaanza kuhubiri, kuwahubiria vijana wenzangu, kuhubiri vilabuni, kuhubiri makaburini.
And that's when I started preaching. To preach to my fellow youth. To preach in the church, in clubs. To preach in the cemeteries.
Yani akifa ambaye sio Mkristo,
So whoever does without being Christian, that one is mine.
huyo ndio wa kwangu. Maana akifa Mkristo ana wachungaji.
Because if they die, the Christian has a pastor.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nasubiria wapagani.
So me, I was waiting for those who are non-believers.
Wakifa ndio naenda kuhubiri.
So when they die, they're going to hell.
Mpaka wakanipa jina mhubiri wa makaburini.
Until they gave me a name, a preacher of the cemeteries.
Kwa mtu akifa wananiambia, ndugu yetu alikuwa haendi kanisani, njoo uhubiri, inawezekana ikamsaidia.
Because when a person dies, they tell me, our brother did not go to church. Come and preach, maybe it will help him.
Kumbe mimi sishughuliki na aliyekufa, nashughulika na walio hai.
But I'm not worried about those who are dying, dead.
I'm worried about those who are alive.
Nikaendelea kuhubiri.
And I continued to preach.
Nikawa naenda vilabuni.
And I started going to clubs.
Wakati mwingine nahubiri, walevi wamelewa, wengine wananimwagia pombe, lakini mimi naendelea.
And sometimes I'll preach. The drunks are drunk. The some will pour alcohol on me. But I'll continue.
Siku moja aliokoka mlevi mmoja.
And one day a drunk got saved.
Wakati namuombea, nasema sema asante Yesu.
When I was praying for him, I tell him, say thank you, Jesus.
Na yeye anasema sema asante Yesu.
And he also says, say thank you, Jesus.
Tukaomba hivyo hivyo.
So we prayed that way.
Wenzake wanasema hamuna kitu humo.
And the other said, there's nothing here.
Nikasema hamuna kitu.
He said, yes, there's something.
Maana kama hakuna kitu mbona nyinyi ambao kipo hamjaja?
Because if he has nothing, you who has it, why didn't you come?
Nilipomaliza maombi, ilikuwa siku ya Jumamosi.
And when I finished with my prayers, it was a Saturday.
Nikamwambia kesho uje kanisani.
And I told him, come to church tomorrow.
Akaja kanisani.
He came to church the next day.
Aliwahi sana kuliko wote.
And he was better than, he came quick earlier.
Mimi nimewahi kwenye maombi namkuta hapo.
And I was there praying. And I found him there.
Nikaanza naye kumfundisha.
And I started praying with him to teach him.
Baadaye akawa mtu aliyekomaa.
And afterwards, he grew up spiritually.
Akawa Mkristo mzuri.
He became a good Christian.
Unajua kilichotokea?
You know what came next?
Akaja kuwa mchungaji wa hilo kanisa.
He became the pastor of that church.
Mchungaji wetu alipo staff,
When our pastor passed,
yeye ndo tukampa nafasi.
he was appointed.
Lakini cha pombe aliokokea kilabuni.
But the drunk got saved in the bar.
Kwa ilinitia moyo, nikawa nahubiri.
So encourage yourself. And that encouraged me. And when I'm preaching, a teacher in the class, he found me preaching at a funeral.
Siku moja mtu mmoja mwalimu wa chuo akanikuta nahubiri msibani. Kumbe ule msiba ni wa ndugu yake.
And that funeral was of his family member.
Akasema huyu ndani yake kuna kipawa,
He said, there's something within this person, but he's lacking education.
lakini elimu ndio imekosekana. Anasoma kifungu kinaenda kule, mahubiri yanaenda kule.
He's reading and he goes that way, and the preaching goes another way.
Lakini sasa kwa sababu nahubiria wapagani,
But because I was preaching to the pagans,
maana yake mimi ndio niko juu kuliko wao.
it's like I am higher than them.
Kwa hiyo hawaelewi kama nimekosea au nimepatia.
Because they don't understand whether I did it wrong or right.
Akanipeleka chuo.
And he took me to school.
Nikafanya, nikasoma, nikamaliza, nikaendelea kuhubiri.
I studied. I finished school. And I continued to preach.
Lakini nahubiri vilabuni na nini.
But I'm still preaching outside.
Sasa nilianzaje kuhubiri nje?
But how did I start to preach outside?
Siku moja walimuita mhubiri mkubwa aje kuhubiri,
One day, they called a big pastor to come preach.
na yeye hakuja.
And he didn't come.
Wale wazee wakakamatana, hubiri wewe hapana, hubiri wewe hapana, hubiri wewe hapana.
Those elders, they went through each other. They said, you preach, no. You preach, no. You preach, no.
Wakasema kuna kijana mmoja amehubiri msibani, ni kama wana msiba walimuelewa.
He said, there's a certain youth who preaches at morning. It's like those who at the funeral understood him.
Tunaomba ahubiri hapa.
It's like, we want him to preach here.
Na kipindi hicho mimi kwenye mikutano nilikuwa mpishi, nilikuwa nasonga ugali kweli kweli, napika chakula cha mikutano.
And at that time, in all the gatherings, I want to argue. I was a cook. I was cooking. When they asked for people to come cook for the gathering.
Kwa hiyo nilikuwa jikoni napika,
So I was in the kitchen cooking, and I found someone calling me.
nakuta mtu ananifuata, we wazee wanakuita.
They said, oh, the elders are calling you.
Nikafikiri wananipa bajeti ya chakula.
And I thought they were giving me the budget for the food.
Na nafika kule wananiambia utahubiri leo.
And when I reached there, they said, you are preaching today.
Nikasema wazee tusitaniane.
And I said, elders, let's not joke with each other.
Wakasema utahubiri leo.
They said, you will preach.
Nikajaribu kugoma, wakalazimisha.
And I tried to say no, but they insisted.
Alafu wakaniambia tunakupa dakika 15
And they told me they're giving me 15 minutes to prepare myself.
ujiandae. Unajua hii Biblia ni kubwa kama hujapangwa kuhubiri.
You know, this Bible, it's big if you have not been planned to preach.
Ina vitabu vingi kama hujapangwa kuhubiri.
It has so many books if you are not planned for preaching.
Ukipangwa kuhubiri, hii Biblia ina makaratasi mawili tu,
But when you are planned and rostered on, this Bible only has 2 pages.
Genesis na Revelation.
It has Genesis and Revelation.
Yaani nilisoma Biblia ilinyamaza.
So I read the Bible, and the Bible remained quiet.
Nikajaribu kukumbuka vifungu nilivyohubiri msibani, vyote vilinyamaza.
I tried to remember what I preached before. The preaching that I preached at the funeral, they all stayed quiet.
Nilivyohubiri kwenye vilabu,
And when I preached on the clubs out there, they all stayed quiet.
vyote vilinyamaza. Dakika zikaisha, wakaja kunichukua.
And I ran out of time. And they came to take me.
Naenda kwa mkutano, sina neno.
And I'm going into that gathering. I don't have a word.
Mkutano wamejaa, hawajawaambia kama yule mhubiri hajafika.
And there was a lot of people. And they did not tell them that the preacher did not arrive.
Mimi napanda kwa pulpit ya kama hapa,
But I come on the pulpit.
mratibu anasema mtumishi wa Mungu amefika.
And the teacher, he's saying, a servant of God has come.
Mtumishi wa Bwana amekuja.
The host said, the servant of God has come.
Sasa wanajiuliza mhubiri ndio huyu?
And they asked, is this really the preacher?
Na kipindi hicho sikuwa na mwili kama huu.
I said, I was not big like this now.
Nilikuwa kembamba karefurefu hivi.
I was very skinny and tall.
Alafu hata nguo ni zile za kijijini,
So even the clothes I was wearing, it was from the village.
za kuvaa wapishi.
Is that for the cooks.
Ndio nimesimama hapo.
And that's, I stood there.
Sina neno.
I didn't have a word.
Wakasema baada ya kwaya
And they said, after the choir, the preacher will come.
mhubiri atakuja. Na ile kwaya sijui ilikuwa imefanya nini.
And I don't know what that choir did that day.
Wakachagua wimbo na beti mbili.
They chose a short song.
Alafu na beti zenyewe fupi.
And they were short.
Wakaimba mara moja zikaisha.
They sang the song and it was done.
Nasimama pale sina neno.
And I stood there with no word.
Nikasema Mungu, nimejitahidi kutafuta neno.
And I said, God, I've tried to look for a word.
Umeona nilivyojitahidi, lakini sijapata.
And you saw how hard I tried, but I didn't receive anything.
Sasa nitakapofungua ndio hapo hapo.
So now, when I open, and that is where I will preach from.
Nikafungua Biblia pa,
I just opened my Bible, open.
ikafunguka Injili ya Yohana
And you open in the book of John,
mlango wa kwanza mstari wa 6 hapo mpaka 8 9 hapo.
chapter 1, verse 6 to 9.
Nikasoma tu mstari mmoja.
And I just read one verse.
Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
And someone came who was sent from God. His name was John.
Nikasema nikiendelea kusoma mistari mingi itanisumbua kufafanua.
And he said, if I continue to read further, it will confuse me when I need to explain.
Nikasema huo huo unatosha.
So I'll say that is enough.
Nikaanza kuhubiri.
And I started to preach.
Palitokea.
There came a man.
Alafu Mungu alivyo wa ajabu, kila nikisema palitokea, nguvu ya Mungu inateremka.
And how God is miraculous. Every time I said, they came, the power of God will come.
Watu wanasema amen, wanakata matawi amen.
Yeah, people will say amen. They will wave their branches.
Mimi nasema palitokea mtu kutoka kwa Bwana.
And when I said they came a man coming from God.
Oh, haleluya, palitokea.
Hallelujah, they came. They came from God.
Palitokea kutoka kwa Bwana. Simuona wenyewe mmeanza kushangilia.
And you see, even you here, you are clapping.
Kwa hiyo mkutano wote wakaanza kushangilia.
So in that congregation, everyone was shouting.
Palitokea mtu kutoka kwa Bwana.
There came a man from God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Haleluya zikawa nyingi.
There are so many hallelujahs.
Bwana sifiwe zikawa nyingi.
Praise the Lord, so many.
Lakini palitokea mtu kutoka kwa Bwana.
But there came a man from God.
Nikaona hapo wamechoka.
And I thought they were tired.
Nikaanza kwenye application.
I started application.
Wewe umetokea wapi?
Where did you come from?
Huyu alitoka kwa Bwana.
This one came from God.
Wengine mmetoka vilabuni, wengine mmetoka kuzini, wengine mmetoka kwa waganga wa kienyeji, wengine mmetoka watu.
Some you have come from the club. Some you have come from fornication. Some came from witch doctors. Some came. Everyone's like, yay.
Nikahubiri dakika 15.
And I preached for 15 minutes.
Mahubiri yameisha.
The preaching finished.
Nikasema wanaotaka kuokoka.
And I said, those who want to receive Christ, that day so many were saved.
Waliokoka watu siku ile. Kumbe kweli wengine wametoka kilabuni, kumbe wengine wametoka wapi?
And some truly came from the clubs. Some came from whatever.
Lakini nawaambia Yohana alitoka kwa Bwana.
And I told them John came from God.
Wakaja mbele wanalia machozi.
They all came crying.
Kuongoza sala ya toba siwezi.
So I couldn't even lead the prayer of repentance.
Hiyo wazee wakasema hiyo tutakusaidia.
The elders said, we will help you with that one.
Wakawaombea.
They prayed for people.
Mimi nimekaa hapo na hema.
And I was just sitting down. And I'm just relaxing.
Watu wananipongeza.
People are like blessing me.
Wanasema asante kwa ujumbe.
They said, thank you for the message.
Umehubiri vizuri sana.
You preach very well.
Kesho unaendelea.
Tomorrow you will continue.
Nikasema mnasemaje?
And I said, what do you say?
Nikamwambia tusitaniane.
They said, let's not joke, let's not play.
Yaani hili lenyewe nimetafuta kwa tabu.
It's like this one that I suffered to get.
Nimetafuta kwa kufungua tu Biblia.
I tried just by opening the Bible.
Nikasema hamumkuti mtu hapa kesho.
And he said, you will not find anyone here tomorrow.
Nikapanga kutoroka usiku.
And I planned to run away at night.
Wakanihamisha kutoka chumba cha mpishi, wakaniweka kwenye chumba cha mhubiri.
And they moved me from the cook's quarters. And they put me in the room for the preacher.
Nikasema pamoja na kuhamishwa natoroka.
And he said, even though you've moved me, I will run away.
Ilipofika usiku nikakusanya tunguo twangu, nikawa na kuna tubegi fulani tulikuwa tunaita sports.
And when night came, I gathered my clothes. And there's this little bags.
Tulikuwa na kamba hivi
It's like those little gym bags with little strings.
kama kamfuko fulani hivi. Nikaweka vinguo vyangu humo, nataka kutoroka.
I just shoved my clothes in there. And I was about to run away.
Nikaangalia huko nje, hakuna mtu, ni usiku.
And I looked outside. There was no one out. It's nighttime.
Nikasema nitatembea kwa mguu, magari yatanikuta njiani.
And he said, I will walk. And the car will meet me on the way.
Lakini nikasikia kama sauti inaniambia,
But I heard a voice telling me,
umewahi, kuna wakati unafanya majadiliano wewe mwenyewe kwa mwenyewe.
you know, there's sometimes you just have an argument within yourself.
Sasa nikasikia sauti inaniambia unaenda wapi?
And I heard a voice say, where are you going?
Nikasema mimi natoroka.
And I said, I'm running away.
Kwa nini?
Why?
Mimi sina neno la kuhubiri.
Is that I don't have a word to preach.
Yaani huyu ambaye tulikuwa tunaongea, yani kama
So the one I was talking to, it's like we're discussing.
ni kama tunazungumza hivi. Imewahi kukutokea?
Has that ever happened to you?
Unajikuta tu kuna mazungumzo ndani yako.
It's like you find you're having a discussion within yourself.
Yaani inaniambia aliyekupa leo ndiye atakayekupa na ya kesho.
And he said, the one who gave you today is the one who will give you for tomorrow.
Rudi.
Go back.
Kasikia kama radi hivi.
And I felt like a lightning.
Nikaingia.
And I went back.
Nikaanza kusoma.
And I started to read.
Nilitafuta neno kutoka usiku huo mpaka saa 11 alfajiri.
I looked for that word from that night till 6 a.m.
Nikasema, nikakakuta kama kaneno kana kamwanga kidogo.
And I said, I saw a word that looked a little bit light.
Nikasema mwenzako jana amesema
And I said, your brother yesterday said, he said, there came a man.
palitokea mtu, na wewe utasema tu.
And you will say, I read that line and I put it there.
Nikakasoma hako kasitari, nikaweka hapo alama. Kwa siku hiyo nikasimama nikahubiri tena.
So that day I stood and preached again.
Kwa hiyo wakaniambia unamalizia tena, nikahubiri.
And they said, you finished again, you will preach.
Kwa hiyo mkutano wote nikahubiri.
I preached for all the meetings.
Na mimi sikutangaza wala sikutaja jina.
And I didn't even say my name.
Kwa hiyo wakajua yule ndio yule mhubiri.
So they knew that is the preacher they were expecting.
Tangu wakati ule Mungu akanifungulia milango.
Then from that day on, God opened doors for me.
Watu wakaanza kunialika.
People started inviting me.
Tangu wakati ule leo niko hapa Australia.
From that day, today I'm here in Australia.
Lakini ni yule aliyetokea jikoni anasonga ugali.
But the one who came from the kitchen, the one who was making fufu, is standing today in a flight, in a plane, going in different countries.
Leo napanda ndege, leo naenda nchi mbalimbali. Lakini Yesu alikotutoa, alitutoa mahali pagumu.
But where Jesus took us from, he brought us for a difficult place.
Kwa hiyo nikwambie baba, wewe ambaye unakata tamaa, yawezekana watoto wako hawako sawa sawa, yawezekana mme wako hayupo sawa sawa, yawezekana mke wako hayuko sawa sawa.
So let me tell you, Father, the one who has given up, it's like your children, they are not aligned. It means it's like your husband is not on the line. It's like your wife, she is not on the line.
Endelea kumlilia Mungu.
Continue to cry to God, and God will change them.
Mungu atamisha. Maombi ya wazazi wetu yakatubadilisha.
The prayers of our parents changed us.
Leo tunahubiri hata kuliko wao, maana wao hawajasafiri kokote.
Today we are preaching even better than them. And they have never gone anywhere.
Sisi tumeenda nchi mbalimbali, lakini ni maombi yao, ni maombi yao waliotuombea.
But we go to different countries. But it's their prayers. It's their prayers. Those who prayed for us.
Usimkatie tamaa mtu.
Do not give up on anyone.
Mungu ana uwezo wa kumbadilisha.
God has the power to change them.
Wako watu wengine mnanifuatilia mtandaoni, umewakatia tamaa watoto wako, umekatia tamaa mke wako.
There are so many people that you are following online that you have given up on your children. You have given up on your wife.
Endelea kuomba.
Continue to pray and God will change.
Mungu wa mabadiliko atambadilisha.
He will change them.
Siku moja huyu unayemuona mlevi atakuwa mzee wa kanisa.
One day, that one that you're seeing as a drunk, he will be an elder in the church.
Huyu unayemuona mlevi atakuwa mchungaji.
The one that you're seeing as a drunk will be a pastor.
Huyu unayemuona malaya atakuwa mwimbaji maarufu.
The one that you're seeing as a prostitute, there will be a singer in a choir.
Mungu anabadilisha maisha.
God changes lives.
Tusikate tamaa.
Do not be discouraged.
Tunapoenda mwaka mwingine, tukabidhi familia zetu mikononi mwa Yesu.
When we enter the new year, let's give our families in the hands of Christ. He will change them.
Atazibadilisha, atawafanya watu wapya.
He will make them new people.
Wewe endelea kuwaombea.
Just continue to pray for them, and God will change.
Mungu wa mabadiliko yupo juu yako, atawabadilisha wengi na atawafanya watu wapya.
The God of change is for you, and He will change them. And He will make them new people.
Kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
To God, everything is possible.
Kila kitu kinawezekana.
Everything is possible.
Naomba usimame.
I'll ask you to stand.
Simama mahali ulipo.
Stand where you are.
Simama mahali ulipo.
Stand where you are.
Yatafakari haya tunayoyazungumza hapa.
Just reflect.